Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Sarihu Sunnati Litabari. Baada ya kumaliza maelezo na somo tulilolipita, alqaulu fil imani yazidu wa yanqus, kuelezea kauli au maelezo maneno ambayo kuhusiana na imani kuzidi na kupungua kwake. Leo tunaingia katika nukta alqaulu fi alfadhi alibadi bilqur'ani, katika maelezo au maneno ambayo yaliyosemekana kwa waja kuhusiana na Qur'ani. Nukta hii kadhalika, kabla kuingia katika maudhu, kuna haja ya kuelezea watu watambue kiujumla kuhusiana na nukta hii. Kwa mulakhas, kwa fupilizo kwamba ahlu sunna wal jamaa yaquluna, hakika ahlu sunna wanasema alquranu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghairu makhluqi, sio kiumbe. Takallama Allah subhanahu wa ta'ala bihi haqiqa, kwamba amezungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno hayo ni hakika kabisa. Walquranu alladhi yaqra'uhu an-nas, na Qur'ani ambayo husomwa kwa watu huwa kalamullah, nayo ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-alfadhu al-ibad, ama kupitia matamko yale ya watu, wa aswatihim, pamoja na zile sauti zao, wa harakatihim, pamoja na zile haraka zao, inda qiraati alqur'ani, wakati binadamu hao au waja hao wanapoisoma Qur'ani, fahiya af'alu lilibad, basi hivyo vitahesabika ni vitendo vya waja. Walabdu makhluqu af'alihi, mja ni mwenye kuumbwa pamoja na vile vitendo vyake vyote vimeumbwa. Walidhalika, na kwa hivyo basi, la yasihu an yaqula biitlaq, haisihi kusema kwa itlaq ndani ya Qur'ani pia ni kiumbe, au lafdhi bilqur'ani makhluq, mtu husema tamko langu kwa kupitia hii Qur'ani basi ni kiumbe. Haitoshi hivyo, haipasi kusema hivyo. Wala lafdhi bilqur'ani ghairu makhluq, au mtu akaitakidi kupitia Qur'ani hii, kupitia matamko yangu naposoma sio kiumbe, akawa na itikadi nyingine. Lianna lafdhi au lianna lafdhi, kwa sababu tamko qad yuradu bihi fi'lu qari'i, huchukuliwa au upokelewa ni matamko ya yule anayesoma, sawa. Au qad yurad bihi fi'lu alqari, ni kitendo cha yule ambaye anayesoma. Wa qad yuradu bihi almalfudh, na kuchukuliwa ni kile chenye kutamkwa. Wa huwa alquran, nayo ni nini? Ni Qur'an. Kwa hiyo msomaji anapoisoma Qur'an, kile kisomo kinaitwa ni maneno yanayotamkwa. Na alfirqatu mukhalifa, kuhusiana na kundi ambalo lipo kinyume na kuitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanaitakidi kwamba Qur'ani ni sehemu katika kiumbe, kama vile msomaji anapoisoma basi kupitia Maelezo niliyotoa hapo nyuma, ndivyo wanaitakidi hivyo hivyo kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Moja katika firqa Aljahmiyatu, Aljahmiya qalu inna alqur'ana makhluq, ya'taqiduna hakadha, kwamba wao wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe, walaysa kalamullah, bal ya'taqidu la ya'taqiduna anna alquran huwa kalamullah, bal ya'taqiduna anna alqur'ana laysa kalamullah, wanaitakidi kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qaimun bihi ala haqiqa, ambaye ni kusimama kabisa ile kihakika, hawaitakidi hivyo. Na alfirqatu thania, kundi la pili, Mu'tazila. Mu'tazila kadhalika yaquluna anna alqur'ana makhluq wa muhaddith, kama Qur'ani ni kiumbe, na pia wanaitakidi Qur'ani ni mazungumzo, ni mazungumzo. Wanafu anna yakuna Allaha mutakalliman bikalami haqiqiyya, na kadhalika wanaitakidi kwamba Allah anazungumza ile hakika, Allah anazungumza hakika, na lakini ile hakika yao wanaitakidi kwamba itabaki ni kiumbe. Na njia usulubu huu kwa kuitakidi hivyo, kama yaquluna au kama yaqulu ahlu sunnah wal jamaa, kama vile wanavyoitakidi ahlu sunnah wal jamaa, bali pametoka utofauti au pamepatikana utofauti katika kule kusema kiumbe Qur'an. Huu ndio tofauti na wa ahlu sunna na Mu'tazila. Na firqatu thalith, firqa ya tatu ni al-lafdhiyya. Al-lafdhiyatu, hawa lafdhiyya ikhtalafu fi al-ibarati an lafdhi al-qari'i, wao hawaitakidi kuhusiana na ile lafdhi al-qari'i bil-Qur'an, kule kuisoma Qur'an. Walihadha shaddada al-Imam Ahmad, na jambo hili Imam Ahmad akalitilia mkazo sana fi hadhihi al-mas'ala, katika hayo mas'ala. Qala, akasema kwamba an man qala al-lafdhi bil-Qur'ani makhluq innahu man qala al-Jahmi wa man qala ghayr makhluq fa huwa mubtadi'. Tutakuja kuona huko mbele kwamba Imamu Ahmad akabainisha kwamba yeyote mwenye kusema kwamba al-lafdhi bil-Qur'ani makhluq, kwamba tamko langu kupitia Qur'ani ni kiumbe, au akasema al-lafdhi bil-Qur'ani ghair makhluq, ghair makhluq fa huwa mubtadi', huyu ni mzushi kabisa, ni mzushi. Na nukta muhimu, ahlu sunna ni kujiepusha na hizo firqa zingine ambazo firqa za upotevu, firqa ambazo hazina lengo na Uislamu, bali ewe Muislamu, ewe talib, shikamana na kufahamu kwamba al-Qur'an binafsihi kalamullah ghair makhluq, kwamba Qur'an yenyewe ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala sio kiumbe. Na wasautu qari, pamoja na kupitia zile sauti za msomaji wa harakati hii pamoja zile haraka zake, makhluqan, hivi vyote vyenye kuumbwa, liannahuma min af'ali abdi, miongoni katika matendo ya mja. Kwa hiyo fala nakhlit baina alqur'ani alladhina huwa kalamu Allah wa baina af'alu wa baina alfi'li al'abdi inda qira'ati alquran, tusichanganye kati ya vitu viwili kwamba maneno ya Allah na yale yenye kufanywa na mwanadamu kupitia vile vyenye kuumbwa kwa mwanadamu. La nakhlat, tusichanganye. Tukirudi katika maudhui baada ya kufahamu liaqal Alqaulu fi alfadhi alibadi bilquran. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wa amma qawlu fi alfadhi alibadi bilqurani, ama kauli ambayo zenye kusema kupitia waja kuhusiana na Qur'ani, fala athara fihi, basi hapana athari ndani yake, na alamuhu, kile tunachokifahamu, an sahabii, kutoka kwa sahaba madha, ambao waliopita, wala tabi'i, wala kutoka kwa tabi'i yoyote, qadha, aliyehukumu jambo hilo, illa isipokuwa amman, kutoka kwa yule ambaye fi qaulihi, katika kauli yake, alghanau, ambayo iliyojitosheleza, washifau, na ndiyo ni ponyo tiba, rahmatullahi alayhi, rehma za Allah ziwe juu yake, wa ridwanuhu, pamoja na ridha za Allah ziwe kwake, wa fi ittibaihi, na katika kumfuata kwake, rushdu, ni uongofu, walhuda, na mwongozo, wa man yaqumu, na yeyote mwenye kusimama, qauluhu, katika kauli yake, ladaina, iliyo kwetu sisi, maqama, sehemu, qauli aimmati, katika kauli zile za wanachuoni, alula, wa mwanzo, Abi Abdillah, kutoka kwa Abi Abdillah Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbali. Huyu bwana ndio maudhui ndo hukusudiwa hapo kutoka kwake huyu. Fa inna Aba Ismaila at-Tirmidhi, hakika Aba Ismail anaeleza kuhusiana na hayo alqaul fi alfadh alibadi bilquran, anasema kwamba hadathani, amenisimulia mimi, qala, akasema sami'tu Aba Abdillah Ahmad ibn Hanbali, nilimsikia mimi Ahmad ibn Hanbali yaqulu, anasema, anasemaje? Al-lafdhiyatu jahmiyatu, kuhusiana na al-lafdhiya kwamba Qur'ani ni lafdhiya, ni tamko, hao jahmiyatu ukusudiwa ni jahmiya kama tulivyoeleza huko nyuma. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, jalla ismuhu, limetakasika jina lake, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka wasikie maneno Allah subhanahu wa ta'ala, au mpaka asikie maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kupitia aya hii basi wakasema Qur'ani ni lafdhiya, ni matamko, lakini sio haqiqiya. Wao wanaitafidi hivi au jahmiya si haqiqiya, bali ni makhluq, ni makhluq, ni kiumbe. Kwa hiyo Sheikh akaendelea kueleza, famimman, basi kutoka kwa wale ambaye yasma, anaisikia. Thumma sami'tu jama'atan, kisha nilisikia kikundi, min ashabina, miongoni katika wale watu wetu, la ahfadhu asmaahum, wala sikuhifadhi majina yao, yadhkuruna anhu, wanalieleza hilo kutoka kwake, bimaana kupokea kwa nani? Ahmad ibn Hanbal. Annahu kana yaqul, hakika yeye alikuwa Sheikh anasema, man qala, kwa yule atakayesema, lafdhi bilqurani makhluq, matamko yangu kupitia Qur'ani, lafdhi bilqurani makhluq, matamko yangu kwa kuisoma Qur'ani ni kiumbe, fahuwa jahmiyun, basi huyu ni nani? Jahmiyun, kuitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Waman qala, na yule ambaye anayesema huwa khairu makhluq, sio kiumbe, fahuwa mubtadi', huyu ni mzushi, kwamba yeye haamini Qur'ani kiumbe, haamini Qur'ani ni maneno ya Allah, yani hayupo huku hayupo kule, ndo maana yake.
Wala qaula, wala kauli, fi dhalika, katika hilo, indana, kwetu sisi, yajuzu an naqulahu, inajuzu kusema kwake, inajuzu kusema kwake, bimaana kwa nani? Kwa Ahmad bin Hanbal inajuzu kusema kwake, idh, pindi ambapo, lam yakul lana fihi imamun, hapakuwa kwetu sisi juu ya jambo hilo au ndani ya jambo hilo imamu au kiongozi, na atamu bihi siwahu, tunamfuata kwa jambo hilo isipokuwa ni yeye. Wafihi kifayatun, na ndani ya jambo hili hutosheka, wal man'u, pamoja na kujizuia. Wa huwa al-imamu muttabi'u, na yeye ndiyo kiongozi mwenye kufuatwa, rahmatullah, rehma za Allah ziwe juu yake, wa ridwanuhu, na ridhaa zake. Kwa hiyo hapo ni kuitakidi maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal juu ya kuwakanusha hao Jahmia pamoja na Mu'tazila na firqa nyingine tuliyoieleza. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.